Nije na mimi nikae dukani kwako niangalie kiwango kikubwa cha ukwepaji wa kodi unaofanyika. Nyie mtaisha hapa Kariakoo. Kwa sio kwamba mimi ni chizi, sio kwamba sina akili. Nafahamu kuna wakati mwingi risiti hamtoi, lakini sijawahi kupelekeni mahakamani. Lakini nyie muda mfupi tayari maduka yenu yamefungwa. Basi inshallah.
Basi ishara kwa kuwa mfanyabiashara, kauli ya mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam wakati alipozungumza na wafanyabiashara hivi leo hapo Kariakoo. Hii ni kufuatia mgomo ambao umetokea kuanzia siku ya jana na siku ya leo Jumatatu kama siku maalum ambayo ilitangazwa na mkuu wa machinga Kariakoo na viongozi wengine wa wafanyabiashara, kubwa zaidi wakishinikiza serikali itatue changamoto zao zinazowakabili hususani TRA. Wanadai kwamba TRA imekuwa ikiwawekea kodi ambazo zinawaumiza. Sasa nimezungumza na moja ya mfanyabiashara kutokea huko Kariakoo ambaye anatueleza kiundani. Lakini kabla hayo nikueleze kwamba siku nzima leo Kariakoo maduka yamefungwa. Ni watu wachache tu ambao wameweza kufungua biashara, na watu ambao walifungua biashara sio watu wenye maduka. Waliofungua biashara leo ni wamachinga na watu wengine ambao wanauza bidhaa zao chini, ndio hao wamachinga. Lakini ngoja tuungane na mwenzetu sasa ambaye ni mfanyabiashara huko Kariakoo, anatueleza kiundani nini hasa kinaendelea.
Hello, inakuwaje bro?
Fresh brother.
Mambo anasemaje ndugu yangu?
Yako poa kabisa.
Bwana upo Kariakoo?
Lakini sasa hivi nimetoka.
Bwana nilikuwa nina rekodi, nilikuwa hapo studio nilikuwa na rekodi sauti hapa.
Ndio.
Kwa ajili ya kupandisha updates ambazo zimetokea Kariakoo, lakini nikapenda nikushirikishe kwa sababu wewe upo Kariakoo pale
Ndio.
ili uweze kutupa feedback zaidi. Nimeona pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amefika pale, ameongea na wafanyabiashara, lakini nimeona ni kundi la watu wengi ambao walikuwa wanapiga makofi wakimsapoti mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa nimemnukuu, alikuwa anasema kwamba hata ukifunga biashara mwezi mzima tutawaletea askari watalinda biashara zenu.
Ndio.
Kwako kama mfanyabiashara, hiyo kauli unaipokea vipi?
Nasema kwamba
Mkuu wa mkoa anasema hata mkifunga biashara mwezi mzima ataleta askari pale watalinda biashara, lakini pia watu wanaotaka kufanya biashara waendelee kufanya biashara. Na nikaona baadhi wanapiga makofi, baadhi wanapinga, lakini nimeona ni kundi la watu wengi sana. Sasa hebu tupe picha hapo.
ndio. Actually kawaida ni jambo zuri, sio baya, lakini unajua ni kila mmoja na jinsi anavyolipokea ni hotuba labda fulani anavyokuwa anaisikia. Kwa ni the way tu atakavyoisikia yeye ndo anavyolipokea, jinsi anavyolipokea yeye mtu.
Unaweza kuongeza sauti kidogo?
Ndio maana umeona labda kuna wengine wamepiga makofi, wengine labda hawajalipigia makofi, ila swala hiyo ni nzuri, sio baya, sababu pia ameshahakikisha usalama wa biashara za watu, si ndio? Kwamba hata kama usipofungua unakuta biashara yako iko salama, ni jambo zuri, sio baya.
Pengine nafahamu kwamba Kariakoo ni sehemu yenye watu wengi sana, movement ya watu wengi wa Tanzania na wasio wa Tanzania, na watu wengi wanatoka mikoani kuja kufunga biashara pale.
Ndio,
Tunafahamu kwamba ndo soko kubwa Afrika Mashariki. Sasa unapotokea swala kama hili, wewe ushazoea kuingiza labda shilingi 800,000 kwa siku, shilingi 500,000, 200,000, na maridhiano yenu labda mnataka nini?
ndio
Lakini kabla ya hapo, hii hauoni kama inaathiri shughuli zenu kuikosa hiyo 800,000 kwa siku, 500,000, 200,000?
kwamba kuto kufungua biashara
Yeah.
ni kweli na asili, lakini unajua mtu mpaka labda anavyofanya mpaka anataka kufanya nini, labda kusema tunafunga hii, labda kuna maboresho anayahitaji, sababu hichi kitu nimekiona katika nini, Status leo nimeona watu wameposti sana.
Kwamba
Kwamba si leo tarehe 24 hivi.
Leo ni tarehe 24 ndio.
Nimeona ameposti watu wengi sana. Kwamba biashara zifungwe sijui nini.
Wengine wanasema ni kodi iko juu. Lakini hii kodi hamjaanza kuilipa leo, mlikuwa mnailipa siku za nyuma na bado kulikuwepo hakuna mabishano, kufunga biashara hakukuwepo. Hebu nipe picha, kuna kitu gani kimeongezeka mpaka mmefikia hatua ya kufunga biashara?
Hapo unani nashinda nisemeje? Sababu mimi bado nashinda ni dukani kwa kaka.
Una?
Yaani sio official, ni duka la kwangu mimi kama mimi. Ile duka ni la kakaangu mimi. Kwa sijajua sasa kwa nini wameamua kufanya hivyo wao.
Kwa kumbe unakuta hata wewe nafsi inakuwa inakuuma, ila kwa sababu viongozi washasema kwamba tunafunga biashara. Yaani nije katika upande wa mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameshasema kwamba yoyote atakayetaka kufungua biashara yuko tayari kumwekea ulinzi.
Ndio.
Na wewe umefunguka umesema kwa upande wa mtu mmoja mmoja inaumiza. Hebu nipe picha. Kupitia hiyo kauli ya mkuu wa mkoa, mpo tayari kufungua biashara, kukaa bila maridhiano? Ina maana kama ni kodi ambazo ziko juu ziendelee kuwatafuna au mtaendelea na mgomo mpaka pale serikali itakapokuwa na maridhiano?
Yaani sema hapo actually kaka, jibu la kujibu moja kwa moja hadi nakosa. Ile tuwasikilize wenyewe duka wenyewe wanaelewa. Kwa sababu sisi tuko tu kama waajiriwa pale.
Na lakini pia kiajira inakuwa kidogo inakurudisha nyuma, kwa sababu kama labda ni 20,000 20,000 kwa siku au unalipwa kwa mwezi bro?
Mimi mpaka nalipa kwa mwezi.
Okay. Kwa kumalizia.
Ndio.
Kwa kumalizia. Unahisi serikali inatakiwa ifanye nini ili biashara iendelee pale Kariakoo kama kawaida?
Yaani ifanye nini? Yaani na hapo mimi nachoona labda ingesikiliza nini anataka, afu ajaribu kung'amua ni jambo zuri anayoyataka au ni sio vitu vizuri.
Okay. Hapo Kariakoo mnafanya biashara gani bro? Mnafanya biashara gani hapo Kariakoo?
Mimi na accessories.
Mna?
Haya, nini maoni yako mtazamaji? Utaniachia maoni yako hapo chini kwenye comment, lakini pia kama hujasubscribe basi hakikisha kwamba una subscribe hapo chini.